Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuombe kwa ajili ya ujumbe wa Bwana wa siku ya leo. Mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, nasema ni asante kwa sababu Mungu wewe ni mkuu, ambaye Bwana una uweza, una mamlaka juu ya mambo yote. Ninakutukuza kwa kuniheshimisha kusimama mbele ya watu wako, si kwa nguvu zangu wala si kwa mamlaka yangu, bali ni kwa ile neema Bwana uliyoikirimia pale msalabani, kwa sababu hata mwili huu basi ni wa damu na nyama na mwili wa udongo ambao hauna heshima kamwe, lakini kwako Bwana najisikia nimepata heshima, kwa sababu Mungu umeweza Bwana kunipa neema hii. Taomba Bwana wakati huu na majira haya ninayosimama wakati huu katika anga hii na katika mtaa huu wa Kwa Punda na wale wote walioko pamoja mahali hapa, Mungu wa mbinguni ukapate kujitukuza mwenyewe kwa watu wako. Mimi sina ujumbe wala sina neno juu yao, lakini najua yote yanatoka kwako, kwa sababu hata hilo neno basi ni lako, mfalme wa amani. Basi Bwana karibariki neno lako, ili hilo neno likapate kutufaa sote tutakapotoka mahali hapa Bwana, tukapate kuinuliwa na kubarikiwa. Naomba Bwana neema hii ya neno lako ya siku ya leo lipenye katika kila nyumba za mtaa huu wa Kwa Punda. Wale ambao wako katika manyumba zao Bwana ukawasikie neno hili, kwa sababu ni ujumbe wako unaotoka juu mbinguni. Baba, uheshimishe ujumbe wako mahali hapa wakati huu tunapoenda kuliitisha jina lako, kwamba Mungu ukapate kunena na watu wako. Baba, ninaenda kinyume na kila kazi zote za yule mwovu shetani Jehova. Roho Bwana za kupinga neno lako inazishika mateka jioni njema ya leo, nikizisambaratisha chini ya miguu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inatuma moto katika pango za wachawi na waganga, wajini na hata na madevoli washipa, ila ulanga, kila anga ya uchawi na uganga kuanzia sasa Bwana ikapate kuchapwa na radi zako. Haina uwezo wala mamlaka kuzuia ujumbe wako, haina uwezo wala mamlaka kuzuia injili hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wacha Mungu ikajulikane kwamba wewe ni Mungu na nguvu zako Bwana ni nguvu zaidi ya zote za wachawi na waganga. Vunja vunja ngome zao na madhabahu yao. Yesu, sambaratisha kila roho na mamlaka, roho yote iliyoachiliwa katika anga hii ya kuweza kuzuia sauti hii Baba, ninaikemea kwa uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, naomba unipe nguvu na neema Jehova katika kinywa hiki ulichokiumba kwa mkono wako. Wacha Mungu kakitumie kwa ajili ya kazi yako mahali hapa. Mungu katukuke Jehova Jire, kwa sababu hata hiyo nafsi iliyo nayo ni yako ambayo ilitoka juu mbinguni. Jehova Jire, wacha ukatukuke siku ya leo mahali hapa. Anga hii Mungu nikashikwe mateka kwa uweza wa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kilicho kinyume na injili hii kilichoweza kusimamishwa katika anga huweza kutatiza hata watu wako watakaokuja mahali hapa. Baba wa mbinguni, ninatuma moto wako katika anga. Wacha hiyo anga ikapate kuwa moto, moto, moto mwa Yesu ukapate kuchoma choma kila makapi. Jehova Jire, shika mateka kila mkuu wangu wa mahali hapa, sambaratisha na haribu maanga zao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Popote alipo mkuu wangu wa mahali hapa, tunamtia katika madhabahu yako Bwana, muchome na damu yako, muchome na moto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hawana uweza wala mamlaka. Tunatupa moto katika anga yao, tunatupa moto katika anga yao, tunatupa moto wa Yesu ukapate kuvunja na kuharibu, ukapate kuteketeza hizo anga zao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, uinuliwe juu kuliko miungu yote, nawe Mungu ukapate kujiheshimisha mwenyewe katika anga hii. Wacha sasa Bwana ukaachilie neema ya kipekee kwamba ujumbe ulioweka ndani yangu siku ya leo uwe msaada kwa mtu yeyote aliye mahali hapa. Usiwe ni ujumbe wa kawaida Bwana, upokelewe kwa ajili ya watu wako, mfalme wa Yuda. Roho hizi zote Bwana zinakuhitaji zikuone wewe Yesu Kristo. Wewe ndiwe ambaye unaweza kunena nao, basi nena nao Bwana, ukawabadilishe kwa ajili ya utukufu wako, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tutulie kidogo, tusomewe ujumbe wa Mungu, halafu tusikie vile Bwana anavyotaka kunena juu ya maisha yetu. Tunasomewa neno letu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa 13, kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 9.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 13 mstari wa kwanza hadi wa 9. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Siku ile Yesu akatoka nyumbani, akaketi kando ya bahari, akakusanyika makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingi zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota na udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mzizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikasisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mstari wa 9, mwenye masikio na asikie. Hili ndilo neno la Bwana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hayo ni maneno ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye ni mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote vilivyoumbwa katika chini ya ardhi hii. Ukisoma Wakolosai mlango wa kwanza 15-19 inasema ya kwamba huyo Yesu basi ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwamba vitu vyote vilivyoumbwa katika ulimwengu huu basi viliumbwa kwa uweza wake, vile vinavyoonekana na vile visivyoonekana viliumbwa kwa huyo Yesu, kwa sababu huyo Yesu basi ndiye yule ambaye aliweza kuweza kuleta ukombozi katika nchi yote na katika dunia mzima. Yeye kwa yeye neno lake kila mmoja aliweza kukombolewa na kuwekwa huru. Basi jioni ya leo nimeleta ujumbe wako wa Yesu Kristo katika masikio yako siku ya leo, kwamba Yesu alikuwa akianena maneno haya kwa wale makutano waliokuwa wamekongamana pale kando kando ya bahari, wakisikia maneno ya hekima yanayotoka katika kinywa cha mwana wa Mungu Yesu Kristo, mteule wa pekee, ambaye wakati huo alikuwa akifundisha kwa mifano mbalimbali. Basi tunaambiwa ya kwamba wakati Yesu alipokuwa ameketi katika kile kando kando ya bahari, makutano wengi waliweza kumwendea, na hata walipomwendea kwa wingi, basi Yesu ilibidi apande chomboni na akaanza kuwafundisha kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa anasema hivi kwamba kunaye mpanzi aliyekuwa ameenda kupanda mbegu yake, na mbegu nyingine zikaanguka katika njia, ndege wakaja wakazila. Mbegu nyingine zikaanguka katika mwamba, basi kwa kukosa kina zile mbegu hazikuweza tena kukua. Jua lilipokuja ziliweza kuungua na hata zikaweza kunyauka. Na zingine tunaambiwa ya kwamba zilianguka katika miba, na ile miba ikapata kukua, ile miba ikaisonga, na ile mbegu haikuweza tena kukua. Na nyingine tukaambiwa ya kwamba zimepandwa katika udongo mzuri, hizo ndizo zile ambazo ziliweza kuzaa, nyingine ikazaa 100, nyingine ikazaa 60, na mengine ikazaa 30. Hivyo hiyo Bwana alikuwa anaongea juu ya mambo haya kwa sababu alikuwa analenga roho za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kwamba ni mpanzi, ni kwamba huyo Yesu mpanzi tunayeongelewa mahali hapa ni Mungu, ambaye katika hiyo mbegu yake anayoongea ni neno la Mungu ambalo lililetwa kwetu sisi wanadamu. Lakini tukaona ya kwamba hilo neno lilipokelewa katika hali tofauti tofauti katika mioyo ya wanadamu. Kuna wale walioweza kulipokea vyema, kuna wale ambao waliweza hata kulikataa. Tukiangalia hapo katika Ule mfano wa kwanza ambao Yesu anasema ya kwamba basi wakati ule mpanzi alipopanda mbegu zile, mbegu zingine zilianguka karibu na njia, na wandege wakaja wakaweza kuzila. Bwana Yesu asifiwe. Mfano huu unasema nini? Ukienda katika hicho kitabu hicho cha Mathayo Mtakatifu kuanzia hapo 18 kwenda 25 inasema hivi. Mfano wa kwanza, Yesu akasema ya kwamba basi yule ambaye anayesikia ufalme, neno la ufalme na akakosa kulielewa, bali huja yule muovu akaja akalichukua lile lililopandwa moyoni mwake, akaweza kumwacha mtu huyo bila hata neno la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo alikuwa anaaminisha kwamba kunao wale watu ambao wamehubiriwa, ni watu wa kusikia lakini hawasikii, ni watu wenye macho lakini hawaoni, ni watu ambayo hata neno likiongelewa wanaona si lao. Hao watu ambao wameweza kulidharau moyoni mwao, wakiwa mahali katika neno ni wepesi wa kusema amina, ni wepesi wa kuimba na kurukaruka, lakini ndani ya moyo yao hawajaweza kulipokea hili neno la Mungu. Basi hata anapotoka mahali pale, shetani humtembelea na kanyakua ujumbe ulio ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Yesu alikuwa anawaelezea wana wa damu, kwa sababu alijua kunao wale ambao wameendelea kuidharau injili ya Yesu Kristo. Maneno haya si mageni machoni, masikioni mwa watu, lakini watu hawawezi kuyapokea jinsi itapasavyo. Kunao wale hata sasa bado wanasema kwamba hii injili si ya kweli, haya maneno si ya kweli, wala hayana nguvu yoyote katika maisha yao. Ni watu ambao wamejifika haki kwa sehemu mbalimbali. Mpendwa, ninakwambia siku ya leo ninataka kukupatia hadithi moja ya mtoto mpotevu katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu mlango wa 15 kuanzia hapo 11 kuendelea. Unaambiwa ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na watoto wawili, na yule mdogo akamwendea babake akamwambia kwamba mimi baba, ninataka unigawie sehemu ya mali yangu na nikaweze kutumia kilicho changu. Na yeye tunaambiwa pale babake akaweza kumgawia, akagawanya mali yake kwake. Basi katika siku nyingi mtoto yule tunaambiwa kwamba alifunga virago akatoka usoni kwa babake, akaenda nchi ya mbali, akaenda kule, akaenda kutawanya pesa yake kwa hali za uasherati, akakula raha kwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikafika mahali mambo ikamgeuka, kwa sababu huenda uko mahali hapo kuna vitu vinakwambia kwamba usimpokee Kristo kwa sababu ya uzuri ulio nao, kwa mali ulio nao, kwa umbo ulilo nalo, sura ulio nayo. Mpendwa, nakwambia vitu vyote hivi tulivyo navyo ni vya muda. Hata mwili ulio nao unakuja wakati sio mwili ule ulio nao sasa, kwa sababu ni mwili wa kunyauka na kuchakaa. Sura ulio nao unaiona uzuri siku ya leo, siku ya kesho utakuja kujiangalia kwa kioo, utaona sio wewe vile jinsi ulivyoanza, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba tukisoma katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba dunia na tamaa zake zote zitapita, bali wamafanyao mapenzi wa Mungu watadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule mtoto mpotevu akaenda akakula mali yake. Inamfananisha na mtu ambaye ametoka katika uwepo wa Mungu, hajataka kujua kwamba kunaye Mungu anayeokoa, hajataka kuisikiza injili hii na kuiweza kuitia katika moyo wake. Alienda mbali na mapenzi ya Mungu, akaponda raha vile anavyotaka. Upendo, anakwambia dunia haina uzuri, itafika mahali dunia itakutapika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia hii unayoiona, marafiki unaowaona, siku moja hao ndio watakugeuka, dunia itakugeukia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna yule ambaye ana upendo wa kweli, ambaye ni huyu Yesu Kristo, na wengi wetu tumemdharau, tumemwona kwamba huyu Yesu hafai, na huyu Yesu basi anasema ya kwamba bila yeye sisi hatuwezi kwenda mahali popote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakula raha na marafiki, akacheza disco kwenye night club, pesa akaitumia na malaya wakati huo, akafanya anasa zote mpaka akamaliza kile alichokuwa amepewa na baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema ya kwamba huenda kwamba uko na uzima ulio nao umeutimia mpaka umefika mahali sasa uzima hauko tena, kwa sababu anasa zimekuponza. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto mpotevu tunaambiwa akazingatia moyoni mwake. Tukisoma hapo katika mstari wa 17 hiyo Luka 15 kuanzia moja hiyo kwenda chini, mstari wa 17 anasema kwamba akazingatia moyoni mwake kwamba basi akafikiria ni watu wangapi wako katika nyumba ya baba yake ambao wanakula na kushiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alifika mahali akaenda kuweza kuingia kwa mwenyeji wa nchi hiyo, akawekwa mchungaji wa nguruwe, akatamani hata kula yale magamba ya muhogo, kwa sababu hakuwa na chakula cha kukula. Maisha yake ilikuwa chini kabisa. Tunaambiwa huyu mtoto aliporudi kwa baba yake, alirudi akiwa ameisha, hata viatu alikuwa hana. Bwana Yesu asifiwe. Basi alipokata kauli kurudi kwa baba yake, baada ya dunia kumtapika, marafiki wengi aliokuwa akitembea nao sasa hawako, ale wanawake aliokitembea nao waliokimpenda kwa pesa zake hawako tena, akawa sasa si kitu, amekuwa kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, dunia hii tunayoiona kwa macho, siku ikikutapika utajuta. Ni wakati wako sasa ujirudi wewe mwenyewe, kwa sababu habari hizi ninazileta kwako, kwa sababu hizi ni habari za kudumu. Lakini mimi na wewe ni watu wa leo na kesho, na kesho hatuonekani katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo mimi na wewe uzima tulio nao ni kwa ajili ya neema yake yeye. Nguvu tulizo nazo ni kwa ajili ya neema yake yeye. Lakini wewe usitumie nguvu zako kumtukuza shetani. Umeenda kwa kufanya anasa mbalimbali. Mpendo, wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati yule mtoto mpotevu alipochukua hatua kwenda kwa baba yake, tunaambiwa ya kwamba alipokaribia katika lango la boma, baba yake alikuwa amesimama kwa mbali akitazama, na akaona mtoto wake yule anakuja. Basi tunaambiwa ya kwamba yule baba alikimbia na kumkumbatia mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inakufundisha nini mpendwa? Mungu wetu haangalii muda uliopoteza. Bwana Yesu asifiwe. Najua umetenda mengi sana, umeenda mbali hata kutenda machafu mengi sana, lakini sikuzuie kuja kwa Mungu, kwa sababu Bwana anasemaje? Ukiangalia katika hicho kitabu, yule baba akasema ya kwamba basi mtoto wangu nimemfurahia kwa sababu alikuwa amepotea na sasa nimempata, alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akampokea, akawaita wafanyikazi wake, akamwambia, huyu kamtafutieni vazi zuri, kampatieni na pete kidoleni, akaweze kumuosha, mkampatie na viatu vizuri. Tena muende katika zizi la ng'ombe, muchague ndama iliyonona, mumchinjie mwanangu kwa sababu amekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona vile Mungu ni mtamu.
Tamu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto yule akapokelewa nafsini mwa babake tena, akarudi katika neema ya baba, akarudishiwa vyote alivyokuwa amepoteza, badala ya vile alikuwa amefikiria. Huyo alikuwa amefika mwisho, mpaka anasema moyoni mwake, mimi ninaenda kwa baba yangu, lakini naenda kumwambia baba yangu, nimekosa mbele ya mbingu na kwako wewe Bwana. Kwa hivyo mimi sistahili tena kuitwa mwanao, natamani tu niwe mfanyikazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akasema, babake akasema, la, wewe ni mtoto wangu, japokuwa ulipotea na umeujua njia, ninakupokea ninakuingiza nafsini mwangu. Hivyo ndivyo inavyotendeka katika maisha yetu sisi. Usijione kwamba umeenda mbali sana. Ukitaka kurudi kwa Baba, akikuona umerudia njia, naye atakuwa yuko tayari kukulaki, kwa sababu anaona unarudi nyumbani kwake, kwa sababu unarudi mahali kwako ulipotoka. Katika jina la Yesu naomba upokee hiyo neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mambo mengi yametufunga. Wapendwa, wacha nikwambie, Huenda umefungika kwa sababu ya shepu uko nayo. Unaona, mimi nikiokoka itakuwaje? Kwa sababu ukipita unatongozwa, unapelekwa kila mahali unapotaka kwa sababu ya figa yako uliyo nayo. Lakini nakwambia hao wanaume wanaokutumia kwa muda huo, figa ikiisha wanahama wote, watakuweza kukuona na hawatakushughulikia tena kwa sababu ya umbo lako litakuwa limechakaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sura unayoiona leo kwamba hata sasa mimi nikiokoka sitaweza sasa kutangatanga vile ninavyotaka. Umezoea kuuza sura yako, watu unaona kwamba wanakupenda, kila utakapoingia unashangiliwa, dunia inasema njoo, dunia inakuita kwa nguvu, na unaona kwamba uko na watu wa kuweza kukushika mkono. Lakini nakwambia siku moja hao hao watakutapika, utatamani kaburi chimbwe ingie ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu upendo wa wanadamu tunaouona ni wa muda kidogo sana, haudumu kama ule upendo wa Yesu Kristo ambao yeye haangalii madhaifu yetu. Leo hii mimi ninakwambia hivi, takwambia kwamba binadamu yule yule leo yuko hivi, kesho anabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ukijiona kwamba mimi ni bora, walikuwako bora kuliko wewe, na sasa saa hii wanajuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa warembo kuliko wewe, walikuwa wanaume very handsome kushinda wewe, ambaye hujataka kutulia, unajiona kwamba una shepu nzuri ya kiwanaume, uko na kifua kizuri cha kujitembeza, kwa ndio unaona kwamba mimi siwezi kuja kujisalimisha kwa Yesu Kristo. Nakwambia walikuwako, shepu zao zikaisha, na ikafika mahali wale waliokuwa wakitembea nao, zile shangwe dunia ilikuwa ikiwapokea hawazisikii tena, maana hata pesa zako zinapoisha huwezi tena kushangiliwa kwa baa. Mtoto mpotevu alipoishiwa na mali yake, baa zilikuwa bado zinaendelea, lakini hakuonekana ndani ya baa. Kule kwa malaya walikuwa bado wanajiuza, lakini hakuweza kuonekana tena kule, maana alikuwa hana kitu ya kupeana kwao, kwa sababu walikuwa wanamtumia, wanamshangilia kwa sababu ya kile alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hata wewe ujue kuna vile uko watu wanaweza kukupenda jinsi ulivyo, akakwambia maneno mengi mazuri ya kukutia moyo, lakini wakati yale mambo aliyotazamia kwako hata yaona tena, hata akakugeuka na ukaona kwamba hata huwezi kufaa tena katika nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, Yesu huyu ukiangalia ule mfano wa pili anasema ya kwamba mbegu zingine zikaanguka kwenye mwamba, na kwa sababu ya kukosa kina, basi zile mbegu zikamea, lakini hazikuweza kupata nguvu. Na wakati jua lilipochomoza, basi tunaambiwa ziliungua na zikanyauka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale watu wanafananishwa na wale watu ambao wako rahisi kujazwa, lakini dhiki inapokuja hawa watu hubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanaipokea injili ya Mungu kwa furaha, akitoka hapa amejazwa, anasema haleluya, nimemwona Bwana, ninampenda Yesu, nitatembea na Bwana. Lakini wakati dhiki inapoingia, huyo mtu huchukizwa na hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu ambao huwezi kuamini maneno yao, wanabadilika badilika. Leo anasema nakupenda, kesho ukimkwaza anakutukana, kesho anakwambia mimi nakufukuza, kwa sababu hajaweza kuzaa matunda kwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati upendo unaambiwa kwamba unastiri wingi wa dhambi, upendo hauhifadhi, na huo upendo tunapoweka kwa mtu, basi huo upendo huweza kuleta amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawa wakumea kidogo, wakukua kidogo, halafu hawana kina, ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ni wale ambao unakuja unampata amejazwa, ukimkwaza kidogo anakuambia mimi unanijua hunijui, mimi ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia usinione hivi, nasifu Yesu, mimi naweza kufanya kitu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni wale ambao wamepandwa katika mwamba, mwamba ambao hauwezi kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kuweza kuvumilia mambo, hawajapewa neema ile kama wale ambao wamepandwa katika udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kuelewa neno na kuendelea kuvumilia hata ikiwa kuna dhiki imeingia katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natamani siku ya leo wewe ambaye umepata nafasi kuja mahali hapa na hata yule ambaye yuko ndani ya nyumba, kwamba siku ya leo ujipeleleze mwenyewe katika moyo wako, kwa sababu Bwana anapoongea juu ya shamba ni moyo wako. Yesu amekuja kupanda mbegu njema ndani ya maisha yako, na hii mbegu ukikubali, ni wewe ambaye utakuwa utafananishwa na yule ambaye anaambiwa ya kwamba alipandwa mbegu kwa udongo mzuri, na huyo akazaa 160 na 30. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye amelielewa neno na kulishika na kuweza kudumu kwa hilo neno, haangalii hata mapito yanapokuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye mtu Mungu anatafuta. Lakini tumekuwa tukijidanganya sana. Tukiangalia mfano ule wa tatu ambao tunaambiwa ya kwamba mbegu zingine zilianguka katika miiba, tunaona ya kwamba kuna wale ambao wamempenda Mungu lakini anasa za maisha zimewazonga, hawawezi kusonga. Watu wale huoni wakikua kiroho, wako kanisani, lakini yale mambo yanayoyafanya yanawashinda kuweza kuendelea kupata neema ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamefungwa na mambo mengi. Tukiangalia katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ule wa 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10, tunaona Yesu alipoingia Yeriko akakutana na yule mtu mmoja tajiri sana ambaye alikuwa anaitwa Zakayo. Na yule Zakayo basi tunaambiwa alikuwa akitafuta kumuona Yesu, lakini asiweze kumuona Yesu kwa sababu ya wingi wa watu na vitu vingi ambazo vilikuwa vimemfunga Zakayo. Si kwamba alikuwa hajajua habari za huyu Yesu, lakini alikuwa kanisani kama wewe, alikuwa amezisikia habari hizi, lakini vitu ambavyo vilimfunga, akawa amefungwa na tamaa ya mali, ikamfunga hali ya kudhulumu watu, kutoza ushuru watu, kuwanyanyasa watu, na hivyo neno la Mungu halikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa amefungika. Zakayo aliposikia Yesu anapitia mahali hapo, akasema mimi siku ya leo nimeamua kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nimeamua niweze kuachana na mambo haya, niweze kuona hii neema ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaambiwa kwamba kwa sababu ya wingi wa watu, Zakayo alikuwa hawezi kumwona Yesu Kristo kwa sababu alikuwa ni mfupi wa kimo, na akaweza kupanda juu ya mkuyu.
Yes.
Alipokuwa pale juu, naye mwana wa Adamu akipita mahali pale, akamwona Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa sababu leo imenipasa kuingia nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hakuenda kwa ule umati wa watu. Bwana aliangalia moyo wa Zakayo, akaona huyu mtu leo ameamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawacha watu wote na akashikana na mtenda dhambi, mtenda maovu aliyekubali kutubu, ambaye ameona huyu moyo wake umekuwa sasa umebadilika, ni moyo wa toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamfuata Zakayo nyumbani kwake. Basi alipokuwa mahali pale, tunaambiwa kwamba watu wakaanza kunung'unika, wakaanza kusema, unaona, ameenda kwa mtenda maovu, ameenda kwa mtu ambaye hafai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini naye Zakayo akasimama mbele za Mungu, za Yesu akamwambia, Bwana, mimi Bwana, hata niko mbele zako siku ya leo, kwamba hata kama kuna mtu yoyote nimemnyang'anya, nitamrudishia mara nne, na mali niliyo nayo mimi itaweza kuwaganyia masikini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye alikuwa ameamua kurudisha vilivyokuwa vimemfunga, kupata neema hii ya Yesu Kristo. Na Yesu akasema, wokovu leo, wokovu umeingia nyumbani humu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wewe hujachelewa, hata wewe hujachelewa.
Yes.
Kwa sababu hiyo neema bado ipo.
Ndio.
Ndio unaona ya kwamba injili imekuja hata leo.
Yes.
Neno hili likaweze kukugusa, ubadilike, uweze kumkubali Yesu kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijifunge. Haleluya.
Amen.
Usijifunge mpendwa, kwa sababu ukiangalia katika kitabu kile cha Wakolosai mlango wa 15 na 6, Wakati Yesu huyu akitambulishwa kwamba huyu ni mfano wa Mungu, ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni kwamba Yesu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Unapompokea siku ya leo, roho yake inatua ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu humuoni, lakini yuko katika anga. Haleluya.
Amen.
Yeremia 17 mlango wa 17 ile 9-10 nasemaje? Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana, una ugonjwa wa kusifiwa, na hakuna ambaye anaweza kujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Bwana anasema ya kwamba yeye ndiye anayechunguza moyo wa mwanadamu, ana hata aweze kumupa kila mtu sawasawa na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo moyo wako jinsi ulivyo, yale ambayo umeyaficha ndani ya moyo wako unayajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu moyo wa mwanadamu ni kina kirefu ambacho hatuwezi kukichunguza kwa jinsi ya mfano wa kimtu kama jinsi tulivyo, lakini akiwa Yesu yuko enzini naye Mungu anakuona, anakujua jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hapa ukiwa mahali hapo, ukiwa umesikia kwamba mimi nataka kumgeukia Kristo, nataka kuacha mambo haya nilikuwa nikiyafanya kwa miaka mingi ambayo hayajaweza kukupatia faida, mpendwa, njoo kwake hata sasa, kwa sababu utakaposimama kwa njia na Bwana aone kweli uko ulikuwa umeamua kutubu, atakupokea jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifungiwe na mtu, kwa sababu mimi nakwambia kitu kimoja, marafiki wanaokudanganya leo kwa sababu wanataka kutumia kwa mambo mengine, inafika mahali mtaachana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usijigambe, usijigambe kwa mambo yanayoonekana kwa macho jinsi ilivyo, kwa sababu haya yote ni ya muda. Hao watu wanaokuvuta nyuma, nakwambia siku moja watakutapika na utatamani hii injili ambayo inahubiriwa siku ya leo. Lakini ukichukua nafasi yako, ukisema mimi nimechoka, kuna watu wanaishi maisha si yao, wametoka katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kadri unavyoenda mbali na Mungu ndivyo unavyozidi kuteseka. Mtoto mpotevu alipoenda mbali na baba yake, akaenda akijiona kwamba nimefaulu, akajiangalia mimi. Unajua, ukiachiliwa na baba yako utajiona tayari wewe una uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu umetunzwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babako amekulinda, amekupatia, amekukuza mpaka umefika mahali ulipo hapo. Halafu unasema Bwana, mimi nataka kutoka na naenda kufanya mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoenda huko kufanya mambo yako, unaenda kutumia uzima wako, unaenda kutumia ile nguvu aliyokupa kwa miaka hiyo amekupatia. Inafika mahali unaona hauwezi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ilivyotendeka katika huyo mtoto mpotevu. Wakati alipoenda alikuwa ana rasilimali zote baba yake amempatia, lakini hakujua ya kwamba vitu vyote vinatamanika kukua katika neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitoka katika neema, hata mahali utakapoenda, hiyo neema ikikuishia, hivyo ulivyo navyo vyote utaviona haviendelei tena. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninaongea na mtu ambaye ametoka katika neema, kwamba alikuwa ni uko vizuri, sasa mambo yake si mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaanza kuangalia pesa aliyokuwa nayo hanayo. Anaanza kuangalia kwamba nilikuwa na hiki sina, nilikuwa na mke ameniacha, nilikuwa na bwana hata amekimbia, nilikuwa ninapendwa sasa sipendwi, nilikuwa na sura nzuri sasa sura imechakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ulikuwa nje ya neema. Sasa wakati umechapwa kule nje, ndio unafikiria nirudi kwa baba yangu. Mlango wa Mungu, wapendwa, haujafungwa kwa mtu yoyote yule. Usione kwamba injili hii inachagua.
Mwana wa Adamu hakuja kubagua wala kuchagua mtu special, bali alikuja kuleta neno hili kwa watu wote. Ndio maana unaona kwamba anaongea juu ya mbegu na shamba, kwa sababu anaongea juu ya mioyo ya wanadamu. Kuna wale ambao wanalipokea neno la Mungu katika njia ya kweli waweze kuzaa matunda, waweze kutembea katika neema ya Mungu, na kuna wale ambao watalidharau neno hili kwa sababu hawaliona silaha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hakuja kubagua. Neno hili limeletwa kwa watu wote. Kwa yule anayedharau neno, neno linakuja kwako. Yule ambaye atalipokea ni mwamba, itakuja kwako. Yule ambaye amezongwa na mambo mengi ya ulimwengu huu, neno litakuja kwako. Wewe ambaye umetayarisha moyo wako sasa unasema mimi namtaka Yesu, linakuja kwako. Ni yule ambaye itakuwa limeweza kupata mahali ya kukaa, neno huzaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini likikosa mahali ya kukaa, haliwezi kuzaa. Utabaki jinsi ulivyo kwa miaka na mikaka. Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo njema ya leo, iko neema ya ajabu mahali hapa. Iko neema ya Mungu ambayo inaweza kukukomboa, inaweza kukuweka huru na ukaacha historia katika maisha yako. Hebu fikiria ule mtoto aliyerudishiwa vyote na babake, akaveshwa pete nzuri, akaveshwa vazi nzuri na viatu. Ndugu yake mkubwa aliporudi kutoka shambani, alisikia kelele za nderemo katika boma la baba yake. Akauliza wale wafanyikazi, kuna nini leo? Akaambiwa yule ndugu yako amerudi. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule ndugu anasikia anakasirika. Tukisoma hapo anasikia anakasirika, hata akakataa kuingia kwenda kumwona ndugu yake. Baba yake akatoka akamtazama, akamwambia, mbona huingii ndani? Akamwambia, baba yangu, unajua ni jinsi gani mimi nimekutumikia kwa miaka mingi, lakini hata siku moja hujaweza wewe kunipatia mimi mwanambuzi nichinje nifurahie na watoto na warafiki zangu. Lakini siku ya leo basi mtoto wako huyu aliyekuwa ametoka akachukua kila kitu chake akaenda akaharibu maisha yake, leo hii baba umekuja umempokea tena, unamfanyia karamu ambayo hujawahi kunifanyia mimi. Babake akamwambia, wewe mwanangu, kila siku uko pamoja nami, vilivyo vyangu ni vyako, lakini huyu ndugu yako alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Mwanangu huyu alikuwa amepotea, sasa amerudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hufurahia yule ambaye mwenye dhambi ambaye leo amekata kauli. Bwana Yesu asifiwe. Haangalii yule yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu alikuwa akifundisha kwa mifano. Akasema ni yupi mwenye mbuzi ng'ombe 100 na akaweza kupoteza mmoja, yani kondoo 100, akapoteza kondoo mmoja, huacha wale 99 akatafute yule mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa sababu inapendeza kwa mtu mmoja ambaye amekata kauli, ambaye alikuwa nje ya uwepo wa Mungu, akarudi leo kwa Bwana, basi anashangiliwa na malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu inampendeza. Ndio unaona ya kwamba ukikata kauli leo utatendewaje wewe? Hata hawa waliokuwa ndani ya hiyo neema watashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utatendewa ya ajabu yale hujaweza, watashangaa. Kwa sababu atasema huyu amekuwa favored. Na ndivyo ilivyo. Wakati unaporudi kwa Mungu, anataka akupe upendo wa dhati ili aweze kukupatia nafasi ya kutulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo jioni njema ya leo, ninatamani majira haya nikiwa niko mahali hapa na mbingu zinashuhudia, wewe uliye mahali hapa ama uko katika nyumba, ninatuma neno hili kwako kwamba nakuomba Mungu wa neema anene na roho yako. Uamue tu wewe mwenyewe. Uko nayo yale ambayo yamekushinda, ambayo umeyajing'ang'ania mwenyewe, ulikuwa unaona unayaweza, lakini sasa huyawezi.
Kupa nafasi ya kwanza wewe umpokee Kristo, uweze kukombolewa, uweze kung'olewa ukale na upate neema ya Bwana. Chukua hatua yako ukiwa unajua kwamba mimi nimekuwa katika vifungo na katika hali niliyo siwezi, nimefika mahali. Njoo upokee wokovu wa Bwana. Ikiwa kweli wewe utaamua katika moyo wako kwamba mimi siku ya leo nataka kupeana maisha yangu kwa huyu Yesu, chukua nafasi ya kwanza. Utajuta siku moja. Hii nafasi nimeipatia ni nafasi ya kipekee. Anga ziko wazi na mbingu inashuhudia. Anga ya kwa Punda iko wazi na mbingu inashuhudia. Utakuja na ushuhuda siku moja useme ya kwamba nilimpokea Yesu na Yesu amenibadilishia maisha yangu. Usiweke moyo wako kuwa mgumu, mpendwa. Ninapeana nafasi hii tu ndani ya dakika 2, yule ambaye ataweza kunyakua hii neema hatakuwa mtu wa kawaida. Rimakata rababosaya. Naitisha mbingu zitashuka juu yako na mwana wa Adamu mwenyewe atakaa ndani yako siku ya leo kama jinsi alivyoingia nyumbani mwa Zakayo, na maisha yako itakuwa historia. Kama unataka kumpokea Yesu kikweli, chukua nafasi, njoo mbele hapa. Haleluya! Chukua nafasi. Lakini nyinyi mnachukuliaje? Hapa kuna jeshi kali sana. Ninalihisi liko katika uwepo hapa. Na hili jeshi limekuja kukomboa mtu. Na kuna mtu anatafutwa lakini hajataka kutoamua. Ninakuombea siku ya leo, chukua nafasi uje wewe. Hii mbingu imefunguka. Baba, kwa uweza wako wewe chukua nafasi wewe. Usisitesite hapo ulipo, chukua nafasi wewe. Nimekupatia nafasi hii kwa sababu kuna mambo yanakusibu, na wakati ni sasa ambapo wewe utamuona mwana wa Adamu akitenda makuu juu ya maisha yako. Hautakuwa wa kuhangaika tena wewe. Naomba siku ya leo chukua nafasi. Lakini ukisita, kuna mtu anajidanganya, ana mambo anapitia, anasema ni mambo ya kawaida, lakini si ya kawaida. Kabonzo, once I pray to you, you turn away and drink liquor, you will face the consequences of the Lord. Mbingu hii inayoiomba leo ambayo iko hapa, nikikuombea wewe Kabonzo urudi kwa pombe, utakutana na jeshi la mbinguni. Uamuzi wako uko mbele za macho ya watu. Usimdhihaki Mungu aliyekuumba kwa mfano wako. Umeamua, utakubali kutembea katika mapenzi ya Mungu? Utakubali kutembea katika mapenzi ya Mungu?
Utakubali kuacha pombe? Mpe microphone. Ongea mbele za macho haya. Na nakwambia wewe usichukulie kawaida.
Bwana Yesu asifiwe.
Once you mess up, unajidanganya.
Mimi kuanzia sasa nimeamua kuacha pombe.
Amen.
Pombe si chakula.
Kabonzo, rudia tena hayo maneno. Nataka urudie hayo maneno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuanzia sasa nimeamua kuacha pombe. Pombe si chakula, pombe haisaidii, ni uraibu tu wa kuharibu hela yako. Hakuna kitu ina income, ni kutoa unatoa.
Leta hiyo microphone. Hebu waambie umeombewa mara ngapi huwezi kubadilika? Umeombewa mara ngapi?
Tusifiwe Kristo.
Amen.
Mimi kuombewa na pasta mara mbili, hii ni ya tatu, tukiwa ndani ya kanisa, na nikamwelezea pasta kuhusiana na vile mimi niko, akanielezea hii kitu utawacha, nikamwambia nitawacha, na leo ndio siku ya mwisho. Amen.
Amen.
Uko tayari tuombe? Sema na microphone. Uko tayari?
Niko tayari tuombe, na naomba hata nikitoka hapa nisitamani hiyo kitu. Yaani shetani yule ambapo iko katika moyo wa pombe hawezi kuwa ameenda.
Wajua Kabonzo, wacha nikwambie kitu kimoja. Usidhihaki Mungu. Usidhihaki Mungu kwa sababu mimi ni mshuhuda ya wewe kusema unataka kuokoka, umeombewa mara nyingi, lakini imeshindikana kwako. Lakini wewe, mimi nakwambia tutaomba, lakini mbingu hizi ambazo mimi nataka kuziita hapa, ukirudi kwa yule mama pima wako ukakunywe hiyo kitu unakunywa, utakutana na mambo wewe hujaweza kuyaona. Haleluya!
Amen.
Nataka tuombe kwa ajili ya kiumbe hiki. Mtakatifu Mungu mwenye enzi na mwenye jeshi lote la mbinguni, nafsi hii Mungu iko mbele zako katika uwanja huu, na anga yako naona imefunguka, na jeshi lako la mbinguni linashuhudia mtu huyu kwamba anatamani kutoka katika lindi la dhambi. Basi kama jinsi kinywa chake kimetamka, wacha Mungu ikawe jinsi ilivyo. Ulisema yale yaliyofungwa duniani yamefungwa hata juu mbinguni. Hivyo Mungu wa mbinguni, ikiwa kinywa hiki ni cha kukudhihaki wewe, Baba wa mbinguni, jidhihirishe mwenyewe katika maisha ya mtu huyu. Sio sisi kuomba jinsi tutakavyo, bali kwa ajili ya neema yako uliyoachilia pale msalabani. Kinywa chake ndicho funguo ambayo imeweka muhuri juu yako, kwamba huyu ametamani kuacha yale mambo anayoyafanya kwa miaka mingi ya kunywa pombe na kuvuta sigara, ambayo ameyaona kwamba si mambo ya faida. Basi siku ya leo jeshi lako la mbinguni lishuhudie mtu huyu kwamba kuanzia sasa kinywa chake na pombe ni X. Mwili wa mtoto huyu ama mzee huyu, vinavyoingia ndani ya mwili wake visiwe najisi kwako.
Kuanzia leo, chochote ambacho alikuwa akikitamani na kukifanya ambacho hakikupendezi wewe Mungu, ukapate kumwondolea katika anga yake. Na ikiwa kuna roho ama madhabahu iliyopandwa katika maisha yake, katika familia yake, hiyo madhabahu Bwana ukapate kuivunja, kwa sababu amekiri kwa kinywa chake kwamba anakutamani wewe, na kwa sababu wewe ni Mungu wa huruma ambaye Bwana huangalii yale mtu aliyofanya, bali atakaporudi kweli kwa moyo, Bwana wewe humpokea. Basi mtu huyu siku ya leo, kwa neema ambayo Bwana uko nayo juu mbinguni, wacha Mungu ukatiririshe damu ya Yesu Kristo mwenyewe ikapate kumuosha na kumutakasa na kumweka awe kiumbe kinachokupendeza wewe. Mwili yake iwe madhabahu iliyolindwa na wewe, isiweze Bwana kutumika katika hali yoyote ingine yoyote ile ambayo haina utukufu kwako. Namtenganisha na marafiki ambao Bwana wanaweza kumvuta na kurudi mahali alikotoka. Namtenganisha na kumpofusha macho yake hata katika chupa za pombe, kwamba pombe na yeye na macho yake zisigongane tena, na roho ya kutamani ndani yake kukunywa pombe Bwana iwe imefika mwisho leo. Mpatie neema Bwana atembee nayo mtu huyu, kwa sababu Bwana, angalia jinsi anavyoendelea kufanya kazi yako mahali hapa. Tunaomba jioni njema ya leo muhurumie huyu. Utakapomhurumia Bwana na kumbadilisha, najua Bwana utamfanya wa dhamani, na hali aliyo sasa hatakuwa jinsi alivyo, bali tunajua kwamba utaendelea kumnemesha, utaendelea kumvisha vazi jipya na kumpatia pete ambayo Bwana ataendelea kutembea nayo akiwa ameheshimishwa machoni pako. Usimwache jinsi alivyo. Siku ya leo naomba mwanga wa mbingu uweze kumfunika mtu huyu, kama jinsi sasa mbingu iko wazi kwa ajili ya mteule huyu. Baba, shuka uendelee kumfunika. Funike na damu yako, ufunike na utukufu wako, ufunike Bwana na jeshi lako la mbinguni litakaloendelea kumtia nguvu, litakaloendelea kutembea na yeye, na Roho wako Mtakatifu Bwana akakae ndani yako, kwa sababu huyo Roho ndiye atakayeendelea kumfundisha, atakayeendelea kumpatia macho ya kuona njia na kutembea pamoja nawe. Tukuka ndani yake na usimame naye, usimwache hata dakika moja. Vitu vyote vilivyokuwa vikimvuta nyuma, wacha Mungu ukapate kumtenga navyo. Siku ya leo iwe ni ile siku uliyomwona Zakayo akisema ya kwamba Baba, nimekuja kwako, sababu hata hapa alipo bado ni mlevi mtu huyu, bado ana roho. Kabonzo, ukitaka kuacha pombe, wacha nikwambie, jitenge na wale marafiki unatembea nao. Utaweza? Maana mimi nilikuwa naenda kuomba, lakini naona wewe bado. Nakuuliza, unaweza kukata wale marafiki unatembea nao?
Barikiwe. Kukata marafiki hawa inakuwa ni ngumu, kwa sababu wanakuja wenyewe kwa tanki wanakaa.
Wanafunzi wa Yesu walipokutana na Yesu walimwambia, Bwana, tunaacha vyote, tutapata nini? Lakini Yesu akamwambia kwamba mkija kwangu mtapata uzima teletele. Hivyo usione wale marafiki ukaona kwamba ukiwawacha hutaweza kutembea. Wanafunzi wa Yesu waliacha vyote, na katika vyote Bwana aliwapatia vyote. Tazama, nasikia nikate hiyo anga kwa sababu kuna kitu inanishuhudia hutaacha. Kwa sababu umekataa yale ambayo unataka kukwambia, basi sioni ukipata msaada. Kwa sababu ukikataa huwezi kutaka kutembea katika neema ya Kristo na unataka kurudi kabaa, haitakusaidia. Kanisa na baa ni vitu viwili tofauti, my friend. Ukae hapa, uende kwa Mwambe, urudi hapa, halafu nafikiri unatembea katika njia ya Mungu. No. Sasa wewe chagua moja. Nakwambia chagua baa ama Mambwe. Chagua hiyo Mambwe ama kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Mchungaji ndiye atakuombea. Tembea tena.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Sema Bwana Yesu, mimi Kabonzo ninakuja kwako siku ya leo.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia leo ninatubu dhambi zote.
Natubu dhambi zote.
Ninaomba Yesu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima na ufute dhambi zangu zote
Ninaomba Yesu uandike jina langu katika kitabu cha uzima, na ufute dhambi zangu zote, unisamehe makosa yangu, na kuanzia leo nitaokoka.
na unisamehe. Na kuanzia leo nitaokoka. Nimeokoka.
Nimeokoka, na kuanzia leo
Na kuanzia leo nitamkataa shetani na kazi zake zote.
nitamkataa shetani kwa kazi zake zote.
Ee Mwenyezi Mungu, nitie nguvu
Ee Mwenyezi Mungu, nitie nguvu
katika safari ya wokovu,
katika safari ya wokovu,
ili nikomboe uhai wangu
ili nikomboe uhai wangu
na mauti ya dunia hii,
mauti ya dunia hii,
ili nikapate ukombozi
ili nikapate ukombozi kutoka
kutoka kwako, ee Mungu wangu.
kwako ee Mungu wangu.
Mungu wangu. Na kwa leo nakiri mbele ya umati huu kwamba nimeokoka,
Na kwa leo nakiri mbele ya umati huu kwamba nimeokoka, na kuanzia leo nitatangaza habari njema za Kristo
na kuanzia leo nitatangaza habari njema za Kristo kwa marafiki zangu walevi
kwa marafiki wangu walevi na watu wote ambao hawamjui Yesu.
na watu wote ambao hawamjui Yesu. Nimeokoka.
Nimeokoka.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa mara nyingine. Tazama mjoli wako amekiri kwa kinywa chake kwamba anataka kumkataa shetani na kazi zake zote, na Bwana amesimama mbele ya kongamano hii kukiri kwamba ameokoka. Pokea roho yake Bwana, ukaitie nguvu, ukaondoe kiu ya pombe, kila roho ya madhabahu ya addiction zozote alizo nazo Bwana ukamtenganishe nazo. Mikononi mwako Bwana nimemuweka, mwongoze Bwana na usimwache, usimpungukie, bali Bwana akapate kibali cha kukiri jina hilo kila siku ya maisha yake, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una mahitaji, unatamani upate kuombewa, tunakuomba uje hapa mbele. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe tetezi wetu, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe tunakupenda, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, mtetezi wa wanyonge Baba, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
kimbilio la maisha yetu ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
mtetezi wa maisha yetu ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
kimbilio la wanyonge ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
tumaini la maisha yetu ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
mtetezi wa moyo wangu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
tunainua, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Tawala maisha yangu Bwana,
Bwana. Tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
Yesu, tawala maisha yetu
Bwana tawala, tawala, tawala maisha yetu Bwana, tawala ewe Bwana.
Wetu, tawala kanisa letu
Bwana tawala, tawala, tawala kanisa letu Bwana, tawala ewe Bwana.
Wetu, tawala na watu wetu Bwana,
Tawala, tawala, tawala na watu wetu Bwana, tawala ewe Bwana.
Tawala watoto wetu
Bwana tawala, tawala, tawala watoto wetu Bwana, tawala ewe
Mungu wetu, tawala maisha yetu
Bwana. Tawala, tawala, tawala maisha yetu Bwana, tawala ewe
Mungu wetu, tawala na kazi yetu
Oh Bwana tawala, tawala, tawala na kazi zetu Bwana, tawala ewe Inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu kule Kalvari inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu kule Kalvari inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu kule Kalvari inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu kule Kalvari inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu wa Israeli, tazama majira haya Mungu, tunazidi kuja mbele zako kwa sababu ya wote waliopata nafasi kuja mahali hapa. Mungu wa mbinguni, wewe ni mwema na wewe ni kimbilio la kila mmoja wetu. Jehova Jire, huenda yuko mahali hapa mtu yeyote ambaye Bwana anapitia mambo si ya kawaida. Mungu wa mbinguni, mshughulikie kwa njia ya kipekee. Jehova Jire, Roho wako Mtakatifu Bwana akatawale katika anga ya watu wako, akapate kukata na kuharibu kila nira, kila madhabahu na kila roho zilizoinuliwa katika maisha yao. Mungu wa mbinguni, endelee kuwafungua na kuwatakasa. Jehova Jire, simama Mungu kwa ajili ya watu hawa, usiwapungukie neema yako Jehova Jire, bali siku zote wafunike na damu yako takatifu. Damu ya Yesu ikapate kufanya msako katika maisha ya watu wako. Watu hawa Mungu akapate kufunguliwa Jehova Jire, wafunguliwe siku ya leo Jehova, wakaekwe huru mara 770 Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto wa Kristo ukapate kuzunguka uwanja huu, ila mmoja akaekwe huru Jehova, ila mmoja akapate kufunguliwa. Hiyo roho ya Jehova ikapate kutua katika anga ya kila mmoja jioni njema ya leo. Aliyepata nafasi mahali hapa asitoke mtu wa kawaida Jehova, bali atoke akiwa amefunguliwa, akiwa amebarikiwa. Mfalme wa Yuda, matatizo alionayo kwa sasa Jehova awe ni mwisho, amefika mwisho. Acha Mungu ukashughulike na maisha ya watu wako, yale ambaye hayawezi Bwana ukapate kuwatendea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, tuma neno la uhai juu yao, akapate kukuona jioni njema ya leo. Jehova Jire, wewe ni mwamba, wewe ni kimbilio la wanyonge Jehova Jire, na malaki baba yangu Jehova Jire, katika anga ya maisha yao uwaeke huru Jehova, wafungue wa Jehova Jire, wafungue jioni njema ya leo, wafungue watoke katika mahangaiko, watoke katika mateso ya kila siku, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wale wanaopitia katika magonjwa yasiyo na tiba Jehova Jire, ambao wameweza kutangatanga kila mahali wakitafuta usaidizi Jehova, wamemeza madawa kila aina wakiwa hawajaona tumaini. Siku ya leo wapumzishe Jehova, madawa isiwe sehemu ya maisha yao.
Yes.
Wewe uliye na nguvu na uweza, wewe mwenye uzima teletele Jehova, wapatie uzima watu hawa Jehova. Damu yako ya agano ikapate kumwagika katika maisha yao, ikapate kuwafungua, ikapate kuweka kikomo cha magonjwa yaliyotawala katika maisha yao, kwamba wasiwe tena watumwa, bali sasa waekwe huru katika wewe Jehova. Tenda ndani ya roho hizi Jehova Jire, roho hizi Mungu kazitembelee, azitembelee ukizing'oa katika kila mahangaiko, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, tukuka, maana wewe ni Mungu moto lao.
Tukuka Yesu.
Neema yako Baba ikapate kutawala wale ambao wako katika manyumba zao Jehova, ambao hawakuweza kupata nafasi kuingia mahali hapa, lakini wana mahitaji kule kwa nyumba zao.
Tawala Yesu. Yes. Yes. Yes.
Tunatuma neno la uhai ikapate kuingia kwa hizo nyumba, watu hao wakapate kufunguliwa, hakuna hata mmoja asiweze kutembelewa, hizo roho zikapate kupona hata zikiwa ndani ya manyumba zao.
Yes. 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 Yes.
Mungu watembelee kwa hizo vitanda, watembelee kwa hizo nyumba.
Yes. Yes.
Tunatuma moto kwa hizo nyumba, moto wa Yesu ukaingie kwa hiyo manyumba, akapate kufungua watu wako, watu wako warudishwe maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Yes. Yes.
Tazama Mungu wa mbinguni Jehova, badilisha neema ya mtaa huu Jehova, kwa punda Isiwe papunde ya kawaida, ipokee neema ya Jehova, Jehova Jire.
Yes.
Watu hawa wakarudishwe maisha, maroho ya mahangaiko yakapate kutoweka katika anga ya maisha yao. Yesu, ukapate kuwahurumia watu hawa, ukapate kuwafungua Jehova Jire, ukapate kuwafungua mfalme wa Yuda na yule mkuu wa anga wa mahali hapa Rikaka. Huyo hapo alipo apokee huo moto, huyo mkuu wa anga ambaye anajiona ni mwenye hapa. Siku ya leo tunatuma moto katika anga yake, tunavuma moto wa Jehova heri ikapate kuchoma hizo miungu zake katika jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo kuzuia injili hii, hauna uwezo kuzuia watu wa Mungu. Tunatuma moto kwa hiyo anga yako, popote ulipopokea moto, wacha ukateketee kwa jina la Yesu Kristo. Usijione kwamba wewe ni muweza wa yote. Yuko yule Bwana wa majeshi ambaye akishuka ndani yako unasambaratika. Ile ndio jiwe kuu la pembeni, ikikuangukia unasagika tikitiki. Ndio huyo Yesu mwana wa Mungu ambaye ni jeshi kubwa la ajabu. Yesu, ingia katika hizo miungu apate kuzisambaratisha Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Miungu yao ikapate kusambaratika, hizo miungu za wachawi na waganga wa kwa punda, tunatuma moto katika anga yao katika jina la Yesu Kristo. Tunatuma moto watu wakafunguliwe. Mtaa huu umekaa katika hali ya kugandamizwa kwa miaka mingi, watu hawana maisha yao, ni kwa sababu ya wakuu wa anga wa mahali hapa. Lakini sasa mwana wa Adamu ameingia, ataenda kuwaweka huru katika majumba zao. Watu hawa watarudishiwa maisha. Kuanzia leo ufalme wa kwa punda unashuka, ufalme wa Mungu unainuliwa. Kuanzia leo ile anga ya kwa punda inashushwa, anga ya Mungu inainuka juu. Yule mkuu wa anga anashushwa chini na mwana wa Adamu anainuliwa. Hatakuwa na mamlaka tena mahali hapa, kwa sababu mwana wa Adamu ameingia na sasa ameanza utawala wake katika anga ya kwa punda, na kila roho zitatii mamlaka ya mbinguni. Hakuna hata moja itaweza kusimama. Hey Yesu, tuma moto katika anga yao, teketeza, teketeza hizo madhabahu zao, teketeza hizo manyungu zao, hizo maroho za manyoka zinazotesa watu wa mahali hapa. Hizo roho tunatuma moto katika anga yao, ikapate kusambaratika tikitiki. Hiyo nyoka inayotawala mtaa wa Punda, hiyo nyoka inayosumbua watu wa hapa, tunaishika mateka jioni njema ya leo, popote ilipo ikapate kuchomeka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo moto, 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 moto ingie katika hizo mapango za manyoka, hizo nyoka zinazofugwa kutesa watu mahali hapa, hizo nyoka zinazotumwa katika anga za watu kuwarudisha nyuma watu wa mahali hapa. Watu wa hapa hata hawalali, kila siku wananyongwa, kila siku wanateseka. Mwana wa Adamu yuko enzini, yuko enzini kuwafungua, yuko enzini kuwaweka huru. Mtaa wa kwa punda mtatulia, kwa sababu mwana wa Adamu amekuja, atakuja kuwakomboa, atawaondolea mahangaiko. Mtapata kulala, mtapata furaha ndani yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Munarudishiwa usingizi wenu, mkaweze kulala vizuri. Watoto wadogo hamtateseka tena, hamtaota ndoto chafu chafu, hamtakuwa mkisumbuliwa katika usingizi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto wa Yesu ukapate kutawala mtaa wa Punda. Maana jeshi la mbinguni liko hewani, ile jeshi la Jehova liko hewani, nasikia limeshuka linafanya kazi katika mtaa wa Punda, linaenda kufungua mtaa huu. Watu hawa hawatakuwa watu wa kawaida tena. Yule ambaye amewazuia kwa miaka mingi sasa ataenda kuwaachilia. Farao aliweza kujisalimisha, wewe ni nani usiachilie watu wa Mungu? Farao aliweza kushindwa, wewe ni nani usishindwe na huyu Mungu? Wewe utaweza kusambaratishwa. Ni wakati watu wameng'olewa, wametolewa sasa katika hiyo hali ya utumwa. Ni wakati wa ukombozi sasa katika jina la Yesu Kristo. Yesu wa neema Baba, wacha iwe historia huu mtaa kwamba ulikuja na ukabadilisha, kwamba mahali ulikanyaga ulitenda mema, tendee mema mtaa wa kwa punda. Watu hawa wakaone wema wako, wale ambao wana hati hati wabadilike, waweze kukufuata wewe Mungu wa kweli, waweze kukutumikia wewe Mungu wa kweli, ambaye unalinda, ambaye unahifadhi, ambaye unaokoa, ambaye huwezi kuachilia watu wako. Uliwafuata hata katika pango ya Farao, ukawatoa katika utumwa wao.
Bwana wa mbinguni, watoe watu hao katika mahangaiko. Kuna watu hawaishi maisha yao mahali hapa, lakini siku ya leo warudishie maisha yao, warudishie Baba mara saba sabini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watoto wa mahali hapa wamekuwa hali ya kuteseka, hawana mbele wala nyuma, wanasoma lakini hawaonani kwa sababu wametekwa katika anga, hata kimasomo hawaonekani, wamekuwa hali ya kuhangaika. Baba, warudishie maisha watoto wako, warudishie mara saba sabini, warudishie kwa uweza na mamlaka, warudishie mfalme wa Yuda Jehova, yule aliyewafunga Baba yetu wa mbinguni. Tunakusanya kila nira, tunakusanya kila maroho alizozitupa juu ya watoto hao, tunazirudisha katika nyumba yake katika jina la Yesu Kristo. Mabaya yote anayotendea watu wa mahali hapa tunayarudisha katika anga yake, tunayarudisha katika familia yake. Wacha kamtese mwenyewe kuanzia leo. Yale maombi mabaya anayotuma kwa watoto wa wenzake tunamrudishia yeye mara saba sabini katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mungu wa mbinguni, tukuka mahali hapa, kwa sababu Mungu ulisema ya kwamba utaendelea kupigania watu wako.
Tukuka Yesu. Yes.
Na siku ya leo Mungu shuka mwenyewe na jeshi lako, tunakuomba ukafanya msako kila nyumba.
Shuka Yesu. Yes.
Yesu, fanya msako wako, jeshi la mbinguni likashuke.
Yes.
Yesu unapendeza, maana hata umeshuka tayari.
Yes.
Watakipata usiku wa leo.
Yes.
Wachawi wa kwa punda watakutana na Jehova, wataweza kukutana na yule asiyeonekana mtu akaishi, kwa sababu huyo Yesu basi ameshuka mwenyewe.
Yes. Yes.
Kila roho, kila silaha iliyoinuliwa kinyume na watu wake itaenda kusambaratishwa katika jina la Yesu Kristo. Watu wa mahali hapa, furahini kwa sababu Bwana ameendelea kuwatendea mema.
Yes.
Furahini kwa sababu furaha ya Mungu inakuja katika maisha yenu.
Yes.
Furahini ukiwa ndani ya nyumba, shangilia kwa sababu ushindi uko kwako sasa.
Yes.
Shangilia na kwambia, pokea neema hii kwa upako wa kipekee, kwamba hata ukiwa ndani ya nyumba yako furahia, kwa sababu Mungu atakukumbuka siku ya leo, atakutembelea katika hiyo kirumu chako, katika kitanda chako, na yale mahangaiko uliyokuwa ukiyapitia kwa miaka mingi, utashuhudia wema wa Bwana.
Yes.
Kuanzia sasa, musako wa Yesu Kristo unaingia katika kila kinyumba, na kila nyumba itaikwa huru, kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba neema ikazidi kutawala, kwa sababu wewe Mungu ulisema ya kwamba neema yako haitapungukia watu wako.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Tazama, hata tukifika tamati,
Yes.
Yes.
tunajikabidhi kwako.
Yes.
Yes, Lord.
Hizo roho za revenge spirit
Yes.
Tenganishe nazo Bwana.
zinazoweza kuandamana na watu wako mahali hapa,
Yes.
Tenganishe nazo Bwana.
tunazishika mateka jioni njema ya leo,
Yes.
Yes.
tunazisambaratisha mara saba sabini katika jina la
Jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu Kristo aliye hai. Kila revenge spirit iliyoachiliwa katika anga inayoweza kusema kwamba inatafuta mtu yoyote mahali hapa, majina yote yakapate kufunikwa na damu ya Yesu.
Yes. Ndio Bwana.
Yes.
Kila jina lililodhibitika mahali hapa lisionekane katika ulimwengu wote wa kimapepo, lisionekane katika ulimwengu wa wachawi na waganga.
Ndio Bwana.
Hilo jina lifunikwe na damu ya Yesu.
Ndio Yesu.
Hilo jina lifunikwe na utukufu wa Jehova.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Napotoka mahali hapa, kila mmoja aende nyumbani kwake akiwa salama salamini, bila makisirani yoyote, bila nuksi zozote.
Ndio Yesu.
Aendelee kuona wema wa Mungu kuanzia sasa hadi ndani ya nyumba yake, katika jina la Yesu
Kimzunguka Yesu. Katika jina la
Jina la Yesu
Kristo
Yesu Kristo aliye
Kristo.
aliye hai.
hai.
Watu wa Mungu, furahini kwa sababu Mungu anaendelea kutushughulikia.
Yes.
Furahini kwa sababu neema hii kuu ambayo Yesu Kristo ameachilia ni ya kipekee ambayo itaendelea kutuhudumia sisi.
Yes.
Hatutashindwa na nguvu za wachawi na waganga.
Ndio Bwana.
Mchawi ni kitu gani? Mtu mwenye damu na nyama kama mimi, mtu ambaye leo yuko kesho hayuko.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Hausikutishe wewe mtu wa Mungu, usitishwe na mtu anasema na majini. Hizo ni vitu kidogo kwa Jehova. Tafuta huyu Yesu upate kuona wema wa Bwana. Majini, wachawi, madevil worshiper, kila roho zinazotawala katika ulimwengu huu, hizo zote zimelaniwa, zinatapakaa tapakaa hapa, hazina uwezo na mwili ambao umeshimishwa na Jehova. Wewe ukiwa umepatiwa mwili huu ambao una damu na nyama na roho ya Mungu ako ndani yake, usitishwe na chochote.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Ni wapi atakupeleka?
Hakuna.
Ukienda kuzimu anasema yuko, ukienda juu mbinguni Bwana yuko. Ni wapi mganga au mchawi atakupeleka?
Yes. Hakuna.
Hakuna mahali atakupeleka. Toka mahali hapa na furaha, usiwe na shaka tena. Kama kuna mchawi unaona kwamba nakusumbua, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Huyo mchawi wako mwambie leo ni mwisho. Nataka sikie sauti ya mtu aseme leo ni mwisho. Kama kuna mchawi wako anakusumbua, sema leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Nakwambia sikiza, wewe jinsi ulivyo una nguvu nyingi kushinda huyo mchawi na mganga unayemwogopa huyo. Huyo si kitu huyo. Huyo ni kitu kidogo sana. Mchawi, mganga ni nani? Kitu kidogo. Kunaye yule anaye nguvu zote ambaye leo tumemvaa anaitwa Kristo. Hata huu mwili ukiwa hivi unakuwa huna wasiwasi. Unatembea na nguvu zote za kiungu na unashinda vita vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapotoka mahali hapa, toka ukijua kwamba umebarikiwa, toka ukijua kwamba umefunguliwa, toka ukijua kwamba una yule anayesimama na wewe karibu kushinda vyote unavyoviona, kwa sababu yeye ana uwezo juu ya yote.
Amen. Yes. Anaweza.
Usitishike tena.
Ndio.
Wale ambao hawalali, mutalala kama watoto wadogo.
Yes.
Leo lala na mchawi wako atakuona paa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ataweka wingu. Wao wakiruka, malaika wako mbinguni wanameruka tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatufunika sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo msiwe na wasi, watu wa Mungu. Naomba mubarikiwe na muinuliwe, kwamba tumefika.
Amen.
Kesho tuko mahali hapa kuanzia masaa, kesho tutaanza mapema sana.
Ndio.
Na nawatangazia watu wa Kwa Punda, kwa sababu nyinyi mioyo yenu inaendelea kuteleza na kukataa injili hii. Lakini nawaambia kiwaziwazi siku ya leo, ukiwa unasikia sauti hii siku ya kesho, chukua nafasi uje mahali hapa, kwa sababu kuna vitu Mungu atakushughulikia na utashuhudia mwenyewe wema wa Jehova. Injili hii si injili tu, bali ni injili ambayo inaendelea kuweka huru watu wake. Si kwa nguvu zetu ukituona tumesimama jinsi tulivyo, wala mimi sina uweza wote, lakini mimi sijihangaiki kwa sababu kunaye yule ananihangaikia. Kwa hivyo wewe ukiwa mtu wa hapa ambaye umekosa kusikia sauti na kutii kuja mahali hapa, na kuomba siku ya kesho usikose hapa, uje ukutane na Yesu Bwana wa majeshi, halafu tuambie yale uliokuwa ukikutana nao miaka hiyo na sasa ndani ya Yesu ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kwa Punda msikie, wale mko manyumbani, tunawaomba siku ya kesho, siku ya kesho tuko mahali hapa masaa ya saa 8 kuendelea, tuko hapa. Tuje hapa, tuje tuone Yesu. Usikae katika nyumba na huko unateseka. Kunaye yule amekuja anataka kuwakomboa na anasema njoni mumuletee mizigo yenu naye atawapumzisha. Kwa hivyo usikae ndani ya nyumba, usifungwe, usikae haya kudharau neno. Naongea na walevi wale hata saa hii mko katika mwambwe, njooni kesho, hauje jinsi ulivyo. Njoo na chupa zako za pombe hapa, utaobewa na chupa ya pombe utaiwasha. Njoo mahali hapa, hata ukiwa ulikuwa tayari umekunywa pombe, wewe njoo kwa Yesu. Yesu anapokea watu wote, Yesu habagui. Naomba muje nyote, ili kwamba kila mmoja apate kuingia katika hii basi ya Yesu. Kwa hivyo msikie maneno hayo, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.